Relax.
Kuparrainer babibi ama babwana kukia huku ama mafamilia tu, mama baba, kwa government ya Canada ina cost pesa mingi na ni process. Naomba ukuwe na notaire, uchukue kama mwaka moja miezi 6, mwaka moja miaka 2, na inachukua pesa za kutosha. So upande wenu inahitaji pesa kiasi gani? Ama hiyo swali hautaijibia, ni iko un peu personnel
Wewe iko un peu personnel, lakini haiko kila kitu iko wazi
kwa ile site? Ndio.
kwa site web ya gouvernement.
Ndio.
Biko wazi, inakuonesha combien pesa yenye unapaswa kuwe nayo juu useme parrainer mtu. The même chose na sisi tuna respecter le loi ya gouvernement na tunafuata yenye gouvernement natuambia, na njoo kisi na sisi tunafanya ile parce que gouvernement inapaswa jiassurer na sie tunapaswa tujiassurer que mtu mwenye atakuya, puisque wengi unamleta, ukamate responsabilité yake pendant ile une année, ne fût-ce que une année ndio yenye gouvernement nataka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Après une année haiko tena responsabilité yako, mais kuko maavantage mingi sana yenye gouvernement nakupatia même si uko na ile pesa yenye ule mtu anabénéficier.
Ndio. Ndio.
Par exemple, ule mtu akishakuya iko directement na santé ya Canada, anatunziwa bure kisa nataka.
Ndio.
Kama batoto, kama alikuwa na batoto, unakutana bale batoto biko na droit kusoma bure mu Canada.
Ndio, wana bénéficier même allocation familiale.
Yeah. Bana bénéficier même allocation familiale. Njo kwenye différence iko pale. Bali kama kuna watoto tatu ine, utaanza pata ile pesa ya gouvernement directement bila hata juu hata kama uliletwa privé wala nini. Ya, ni ile tu bale bakubwa, ni ile tu ile mabesoin ya kusema kukulipia nyumba, chakula, transport na telefone, ndio inaanza kuwa ni mabesoin yenye ule mwenye alikuleta akamate responsabilité yake.
Ndio. Ndio. Na wakati muna familia zinakuja kufika hapa za waréfugiés kutoka par exemple wherever, Asie, kama wenye wanatoka kule Masiri, wenye wanatoka wenye wataanza kutoka kule Ukraine kufika hapa Canada, kuhusu integration mnafanya nini? Nyinyi mnafanya integration ama mko na ingine timu inakuwa na charge kufanya integration ama ni mzigo ya gouvernement ile?
No, intégration par exemple, acha niseme ku organisation yetu iko na équipe ya volontaire yenye wanasaidia wale intégration pale.
Ndio. Okay.
Hapa Ottawa tuko na plus ya 30 volontaires benye biko pale benye wanasaidia, na wale ba volontaires, ce sont les gens bale benye tuliparrainer, tulitaka benye nao tulibasaidia, nao wanasaidia watu wengine.
Ndio. Okay.
Ile tunasema mtu anapatia, anarudisha mamema kwa ile yenye alifanyiwa.
Alifanyiwa yeye.
Na isikuwe na isitoshe, hata kama hatuna ba volontaire, tunatumika en partenariat na ma service ya communautaire ya réinstallation au Canada, zile tunaziita settlement agencies.
Okay. Okay.
Zile ma service communautaire ziko financé na immigration ya Canada, ndio kazi zao, ziko financé, ziko na pesa, ziko na bureau juu ya kuintégrer ba nouveaux arrivants.
Ndio.
Alors kama wanafika na tunajikuta kwamba hatuna ba volontaire benye sur place, tunabaréférer pale, ile service inafanya kila kitu juu ya intégration juu yao, kupata madocuments kila kitu.
Wow.
Alors ile partenariat tuko nayo mzuri sana na hiyo ma centre communautaire wala ma service social za kusaidia watu.
Ndio. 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 Tunaenda kuzungumzia sasa jinsi gani ya kuleta wanafunzi pia kuja kusoma huku. Alikuwa anazungumzia gisi ya kuleta mafamilia kama mlivyomsikiliza. Sasa tunaenda kwa kipindi cha pili, atazungumzia gisi wanafunzi wanaweza kuja pia kusoma huku wa école primaire, yani wa école secondaire, pia wa université, na pia atazungumzia association ambayo wameanzisha ya kusaidia wamama, wazee, vijana kujiintégrer hapa Canada. Basi endelea kuwa pamoja na sisi, na kama huja subscribe kwenye channel yetu ya YouTube, tunakuomba usubscribe pale ili kuwa unafuata vipindi zote tunaposti kwa hii channel yetu ya Baraza Media TV. Basi tunaenda kwa kipindi chetu cha pili. Sasa mkubwa, nirudi kwa ile swali yangu sasa kuhusu wanafunzi pia wenye kuja kusoma huku. Tulikuwa tunazungumzia mafamilia kuhusu wanafunzi wenye kuja kusoma huku Canada, inakuwaga inafanyika namna gani kwa wao kukuja kusoma hapa?
Ya kama vile nasema tena, Canada iko na maopportunité mingi ziko na zile maopportunité zote ziko officiel.
Ndio.
Isipokuwa sasa, kwanza naanza shukuru Baraza TV Media kwa kufanya hii kipindi, kwa sababu batu mcommunauté wala batu wenye biko nje banakosa information, na ba mingi tunaona wanakuliwa pesa mingi sana.
Ndio. Ndio.
Kwa ajili ya mambo ya kusema kwamba mtu anawaambia atawafanyia hivi wala waliandikiwa message natoka wala ku website na kuambia kama fanya hivi, fanya hivi.
Mambo ya
Kila kitu kwa wazi.
Ndiyo.
Kila kitu kwa wazi. Ba étudiant kukuya soma, ile ni programme ya Bacanadien, iko kabisa ouvert kwa kila mtu na kwa kila mwanafunzi mwenye anaqualifié.
Ndiyo. Ndiyo.
Sa il faut que kwanza il faut kama unakuya kwa université wala secondaire, kila mtu iko na domaine yake yenye anapenda kufanya vile. Na Canada ina permettre mtu kusoma mu province yoyote ya Mkanada kwenye anapenda.
Ndiyo.
Mais condition yenye iko nakuwa tu, il faut yue ni critère gani ile cours yenye wewe unatafuta kuyasomea.
Ndiyo.
Alafu kuko ile mamoyens financière banaomba, ile mamoyens financière banaomba kusema kuonesha pesa ngapi zile unatakana kulipa kufatana na masomo na programu yako.
Na ile programu yako.
Na kitu ya kukumbuka ni kwamba haiko tu Canada, je pense que ni sheria ya ulimwengu yenye kila étudiant étranger mwenye anaenda mu pays ya pays ingine, unakutana kama ule mtu ule pays analipa $200 par exemple, wewe unapasha ulipe fois 3 ya ile njo mafrais ya inscription, mafrais ya masomo ya kulipa académique, maana ile toujours inakuwaka vile.
Ndiyo. Pietra. Ndiyo. Yes. Ndiyo. Mafrais académique. Ndiyo.
Alors njo kwenye nakuwa iko cher, mais il faut que wakati mtu anajua kama kuna mzazi mwenye kuna moyen, bapara kuna moyen, njia iko facile, banaweza kucontacter Baraza Media TV na tunawapatia macoordonnées ya batu benye biko sûr, benye tuko na travailler nabo partenariat, benye banafanya biko na ile agence ya kuleta batu en tant que ba étudiant, baende bacontacter vraiment, tutakupatia macoordonnées ya ile kama watacontacter Baraza Media TV, alafu wanaweza essayer kupata ile macoordonnées iko pale.
Yes. Ndiyo. Ndiyo.
Na kuko avantage nyingine iko pale yenye batu abayue ni kwamba na peut-être ile maassociation wala ile organisme yenye nasaidia pale ya na ni organisme ya bandugu yenyu yenye nyinyi najua iko sûr, ni kwamba par exemple kama balikuitikia kufanya 2 ans Canada kusoma, kuko ile possibilité yenye batu wanakusaidia kubakia hapa kama vile résident permanent en tant qu'étudiant.
Asante. Ndiyo.
Au lieu kusema ufike uanze bwaka, hapana kubwaka. Soma 2 ans, kisha kuko njia iko officiel, iko processus normal, njia ya mzuri juu ko résident permanent bila shida yoyote, bila kusema uvunje sheria.
Ko processus utaanzisha juu kwa president permanent.
Pesa Mkanada, kitu yenye unapaswa ujue ni kwamba heshimia sheria na utaishi mzuri sana.
Ndiyo. Ndiyo.
Yeah.
Hiyo ni kweli. Basi watu mnaotazama hii Baraza Media TV, kama mmesikia office hapa amezungumza, tawaelekeza jinsi ya kupata contact na kuko benefits ya mingi sana, kuko vitu za kutosha za kusaidia kwa wale waitidia wenye wako nje wanapenda kuja kusoma huku Canada. Basi tunashukuru kwa kutupea ile nafasi mkubwa, na mkitaka kumpata huyu mtupitie kwa sisi kama vile Baraza Media TV, mtasaidika mambo mengi zaidi. Nyinyi ambao mko na mafamilia kwa Afrika, wenye wako kwa refugee camp, nyinyi ambao mko na wanafunzi wangependa kuja kusoma huku, akuwe wa university, akuwe wa primary school, mtupitie huko, tutawapea ma contact gisi mtafika kumuona na gisi naye atawasaidia kwa processes zingine. Basi tuende kwa ile kwa association mumeanzisha, no, bado pale kwa wanafunzi. Kwa hiyo kama mwanafunzi anaeneza zile kriteria zake, kuwa na diplome yenye Canada inahitaji, kuwa na transport yake kutoka Afrika kuja hapa, kuko possibility ya kumsaidia na akaendelesha na masomo yake, na akimaliza ile programu yake kama ni miaka 2, miaka 3 au miaka 4, iko na processus ya kuanza kufata na kuja kuwa resident permanent, kubwaka kupotea tu kuwa kama unaishi sans papier. Ni hivyo.
Ndio, na ndio hiyo avantage ya kusema kwamba watu wapate ile information yenye iko clair. Na ndio maana tunasema kama iko na macommentaire, kama iko na nini, ba subscribe kwa Baraza Media TV kwa kusema kwamba kama banaweza pata ile information.
Ndio. Ndio.
Na kazi ya ile agence yenye inaleta watu ndio kazi yao kufanya vile. Na avantage yao ni kwamba agence iko Mkanada na biko na watu yao wanatumika nabo nje. Alors.
C'est-à-dire wakati mtu anafika hapa, banamfuatilia pia, banamsaidia kwa intégration, puisque kuko ba étudiants biko nafika hapa, unajiretrouver hauna mtu na ujui mtu yoyote, wewe unajiretrouver uko kama ku campus njo kwenye kule kuma nyumba ya macampus njo unaishi.
Ndio. Yes. Unaona kama mambo inakuwa magumu kwako. Uko wewe peke tu kule.
D'ailleurs iko bei, lakini ile agence yenye iko hapa inakusaidia vyote, kusema nono, usiende ishi ku campus kule, banakulipisha kama ni nyumba ni kachambrette, unalipa ma $2000 par mois. Unaona pesa iko mingi la unaweza enda wanakusaidia kupata nyumba mahali mcommunauté kwenye iko moins cher.
Communauté ko moins cher, yes.
Vile vyote ni ile agence inafanya na
Kwenye ungelipa $2000 unalipa soit 700, 500, 600.
sasa wewe wala mamaison ya kupartager na wengine baétudiants we inakuwa vile inakuwa moins cher ya kusaidia hata bazazi kule basifanye madépenses mingi sana vile.
Yes. Na wengine bako locataire. Yes.
Mais wakati unafika ujuu mtu vraiment haiko tu Canada, mu pays zote mingi unafika ujuu mtu unajikutana kwamba situation inakuwa nguvu, situation inakuwa nguvu.
Ndio. Umegusia pia kuhusu watoto wa école primaire. C'est facile pia nao kutoka Afrika kuja kusoma hapa Canada?
Oui, avant corona ifike, kulikuwa kuko opportunité za batoto ba école primaire benye banakuwa sélectionné na ma école primaire hapa kukuya soma Canada.
Ndio.
Ile programme iko na njo maana ile association zenye zina ile association yenye iko nasaidia ba étudiant kukuya soma inaessayer tena kuangalia possibilité ya kusema eske ba approcher gouvernement tuangalie kama ile programme inatumika.
Ndio. Ndio.
Mais ile programme iko na ile programme koma en bref gisi natumikaka wakati wana sélectionner watoto kwa école primaire.
Ndio.
Kwa d'ailleurs inakaka programme mo mzuri, watoto wanasoma école primaire, watoto wanasoma secondaire mpaka wanafika kusoma hata ku niveau ya université hapa.
Ndio. Université, okay.
Angalia ile miaka yote ile mtoto aliishi hapa, possibilité ya 80% ule mtoto kukubaliwa kubakia hapa sa vile résident permanent iko ile iko.
Yes. Wow.
Na ingine avantage yenye iko pale, kwa sababu ni watoto wakati wanaletwa wanakuwa na waplace na manyumba ya wazazi wengine kwenye kwa watoto, ouais.
Ndio. Ile ndio question nitafuta kuuliza, ni swali nitafuta kuuliza kwa watoto wadogo kuwa manage ni vigumu, ni kazi. Kwa tumeona hizi nchi za wazungu si kama zile nchi zetu Afrika, unaona mtoto wa miaka 5 anatembea tu kwa community si anataka, lakini hapa mtoto kama hajafikisha miaka 15 anachungwa kabisa. So inakuwaga aje kumanage wale watoto wadogo wenye kusoma école primaire pia?
So ya kuko équipe ya gouvernement wala ya association inatumika vile, wakati watoto wanafika bana ba match, bana waweka na wazazi, banaanza kuya kwenye wewe huko, wanaangalia bwana Sankara, uko na familia hapa, tuko na mtoto wa miaka 12 wala 11 mwenye anatafuta kuingia kwa masomo hapa karibu na kwako, atakala kwako.
Okay.
Sasa na gouvernement ile wakati mtoto anaikala kwako, bana kulipa wewe.
Okay.
Iko sawa vile wanalipa logement ya mtoto, chakula ya mtoto, ile mafrais yote ya mtoto tena wewe unalipiwa pale.
Yes. Okay.
Inakuwa tena avantage ya wale wazazi wenye wana accepter wale watoto na ule mtoto unamwangalia sasa vile wako vile.
Mtoto wako, yes.
Mais hatutakupatia ule mtoto wala gouvernement itakupatia ule mtoto mpaka tutaangalia koma ile code criminel ya kwako mtoto kuko ese ko fasi kwenye ule mtoto anaanza lala tutusa na kutakuwa masuivi ya watu wanakuwa angalia gisi ule mtoto kuna gisi anaendelea.
Kwako kuko, yes. Kisha anaendelea. Wow.
Banaweka bana waplacer kama mafamille.
Wow, vizuri sana.
Ouais.
Bon, tunawaomba tena wafuasi wa Baraza Media TV msikose kusubscribe, endeleeni kusubscribe, mambo mazuri yanakuja. Kama tulivyowaambia, huu mwaka wa 2020 tutatumika sana. Tumetoka Montreal, Quebec, hivi tuko Ottawa na tuko na ofisa hapa, kama mnasikia gisi iko na nazungumza mambo mazuri sana kwa ajili ya kusaidia community zetu na watu wetu. Basi association mmeanzisha inafanya kazi gani na inatumika namna gani?
So yeah, association tunifanya twenye tumeanzisha ni kwamba
Inaitwa kwanza namna gani?
inaitwa mfrançais kama Réseau des aînés Swahili francophone d'Ottawa.
Okay.
Wala mwanglais wanasema Ottawa Francophone Swahili Seniors Network.
Okay.
Yeah, ni association ya kusaidia sana sana kama vile wanasema francophone Swahili ya. Kila mzee yoyote mwenye alitoka mapays francophone na wala mwenye anatoka mapays yenye Kiswahili, wote tunawasaidia na iko sorte ya association wala groupe ya ba volontaire wenye banapenda tu kusaidia Bazee, surtout bazee wetu wenye ba immigrant benye wanafika hapa, na kama vile tuliongele maprogramu ya maeglise, tulileta bazee ba mingi kwa bazee ba mingi tuleta, mais njo ile njo groupe ya batu yenye tunasaidia.
Ndiyo.
Hatusaidie msema iko mpaka kwa Kongolea, kwa kabila yoyote yenye swata anaanza communiquer en français wala Swahili, wale wazee wote tunawasaidia.
Okay. Mnawasaidia kufanya nini? Kuna maaktivite mnakuwa mnaorganize wao, paske ni kweli wazee kwa hizi nchi za wazungu wanajipata, wengine wanabakia manyumbani kwenye televizio tu, wengine je, mnawatafutia makazi udogo udogo wa miaka yao? Je, mnaorganize ma activities zao, mnawasaidia namna gani?
Ya, ndio kama vile unasema ile point ya kusema kama wazee wakishakuya hapa, tunajipata wazee wetu wote mnawaacha kunyumba tu, wanaikala tu kunyumba, ndio inakuwa shida yenyewe inakuwa pale.
Shida, yes.
Ya, na souci ya ile raison yetu, kama vile unasema ni raison, ni network. Souci objectif ya kwanza ni kuwaweka bale wazee na wazee wengine omumu Mkanada bakuwe na network, bakuwe na ile raison wafamiliane, bakuwe na tiana simu.
Okay, wa familiani kwanza.
Tunawasaidia kwa ngambo ya kusema banafanya Zoom meeting, wakiongea kwa masimu. Ulisema kwa ajili ya maaktivite tunafanya, tunapangia maaktivite ya kukutanana hata mara moja, mara mbili kwa maaktivite za barbecue, kukutanana wazee wote tu wanakuja siku yao ile siku, wanakutana na wengine, wanakula pamoja, wanaongea pamoja. Ile nayo inawasaidia kutoka mnyumba, kutoka mnyumba. Na maaktivite zingine zetu tuko naangalia kufanya, kwa sababu unaona hii corona iliwapiga sana, kuko wazee wenye wanaishi po peke manyumba, na ile boga ya kutoka, tulikuwa wengine tunakuwa nawasaidia kwenda ku chakula, kwenda kuwaemelea, na anatupatia command yake, tunaenda muemelea, tunamletea.
Yes. Mu manyumba. Kuwapelekea chakula, kuemelea.
Kuko wazee wengine wenye unaweza kupata kama watoto wako occupé, iko na marendez-vous zake za daktari, za hospitali, tunatumana volontaire anaenda basaidia.
Yes, labda za masomo, za kuhopitali.
Kuko mzee unaweza kutana ma documents zake zina expire humu, ma carte de santé, ma documents zake za gouvernement, tunasaidia kufanya ile ma demande za kuwafanyia vile.
Yes.
Wala kuna wakati wanapata mabarua ya hawa tunaita wa scammers. Hawajui ni nani ndio anamtumia, kwa sababu mzee anapata barua kusema mtu anasema leta pesa, uko na pesa fulani na hajui ni nini.
Yes, yes.
Sasa tellement que tuko na notion mu ile madomaine, inatusaidia tena kuwasaidia kujua ni nini inaendelea katika mashida zao zingine ziko pale.
Kuwasaidia. Okay.
Hasa sana kutosha ile kukua upweke, kuwa isolé, banajiisole sana.
Ile upweke. Yes.
Yeah, na wewe peke unaweza kuwa na raison, na wewe unaweza fikiria kwamba wakati tunaleta wazee wetu hapa, mentalite yetu sisi wote iko anakuwa kwamba namleta kwa ananichungia watoto.
Yes.
Kama kuko fête unakamata unamwacha na watoto anaenda.
Na watoto wewe unaenda. Yes.
Kuko hata kilio ya mtu mwenye anajua unamwacha pale, wewe unaenda. Maana yule mzee hana, anakosa ile connection na wengine watu. Anakuwa mtu tu wa munyumba.
Yes.
Sasa objectif yetu ni kuwatosha nje wakati mmoja wakutanane na wengine, wako natoka wanapata nafasi ya kusema kama wanaanza jiintegre, wanaanza socialiser na wengine, bakuwe na ile network na wengine.
Nje. Yes. Yes.
Ile ndio objectif kubwa ya kusaidia wazee wenye wako hapa Canada.
Wow. So na hii program Montreal pia kuna association pia inaitwa Accompagnement Entrée d'Espoir. Pia mimi ni mwanamemba na tumeshazungumza na ile mambo zaidi. Je, munafikiria kufanya partenariat na ile kama maactivity mnafanya hapa ndio maactivity zinafanyika pia Montreal? Je, kuna ule uingiliano mmeshafanya na directrice wa Montreal ama ni wao wanafanya kule na nyinyi mnafanya hapa, ama mnakaribia kufanya ikuwe mulink na wao?
Ya, tuko ouvert.
Ndio.
Maanake tuko wazi na tunaweza kupokea watu wengine wenye wanafanya ma activité ile ile moja ma province ingine.
Ndio.
Kama vile unajua Canada iko kubwa sana. Ya, Canada iko kubwa, na kama sisi wote wajene wala wababa wenye wako kila province batakuwa capable kusema kwamba kusaidia wala wazee wetu wakuwe na ile nani, ile vision tunasema inaanza kwa vizuri, na tuko tayari kuongea nao, tuko tayari kukua partenariat nao, tuko tayari kujiunga, tukamate mawazo hao wengine tuimplike kwa mawazo mengine ya watu.
Ndio.
Ile yote tuko tayari kufanya vile. Yeah.
Asante sana kwa kuwa muwazi kwa maswali yetu tumekuuliza na tumechukua muda wako wa kutosha. Najua kuna maappointment zingine. Kuna Emission ingine, kuna kipindi kingine tungeongeza cha tatu, lakini takizungumzia wakati ingine kuhusu mambo ya wewe una ukaribu na huyu mwanasiasa ambaye yuko nataka kwenda kugombea upresident Congo, anaitwa Kyubwa, anaishi USA. Unaweza zungumza kidogo ama tuiweke kwa next part ya tatu tutakuja kufanya na wewe?
Ya, muweke baadaye, tutaanza ongea baadaye kwa sababu hiyo inakuwa mambo ya siasa na sina uoga wowote kumzungumzia bwana Engineer Delphin Kyubwa.
Okay, sawa. Ndio. Ndio.
Ni president wa parti ya PNR.
Ndio.
Kuna mambo mengi yenye ameahidi kufanya.
Ndio.
Itakuwa mzuri watu waiongelee baadaye, na itakuwa vizuri pia tumtafute, tumweke kwa lini mumsikie yeye mwenyewe.
Ndio.
Na najua kama ni mtu mwenye yuko wazi na ni mtu mwenye anataka kutumikia watu.
Asante sana. Asante.
Anajiweka kuwa kama vile mtumishi wa watu.
Ndio.
Sasa kama ni wakati utakapofika kumtafuta bwana president wetu wa PNR Engineer Delphin Kyubwa, tutafanya hivyo na najua tutampata na ataongelea mengi sana kwa ajili ya hiyo.
Ndio. Asante sana.
Yeah.
Basi tunafika mwisho, tunakaribia fika mwisho wa emission yetu, na kwa emission ambayo tutakuwa nayo wakati mwingine tutakuwa na yeye, tutakuwa pia na president wa PNR Delphin Kyubwa kutoka USA, na mtawasikiliza wote wawili vigisi watazungumza. Nafikiri mubaki tu kuwa connected kwenye akaunti zetu, pia wenye hawaja subscribe muendelee kusubscribe. Mambo mengi yanakuja tena mazuri ambayo yanafanyika hapa nchini Canada na ulimwengu mzima kama tulivyowaahidi. Basi acha tumshukuru ofisa wetu hapa mkubwa Msafiri kwa muda wake ambao umetenga, lakini bado sisi kama Baraza Media TV ameshatufungulia milango ya kuja kumuona. Tupangilie tu program naye mapema, tutakuja tutazungumza naye mawili matatu kwa yale ambayo tulikuwa tunataka kuzungumza. Tunahitaji atatujibu. Na emission yetu ambayo imebaki sisi na yeye ni ile atazungumzia yeye na Delphin Kyubwa, president wa parti ya PNR ambayo yuko USA, na atazungumza mengi kuhusu gisi anajiandaa kwenda kugombea uchaguzi nchini Congo DRC. Basi mkubwa, tunasema asante kwa muda wako ambao umetenga kutupokea kama Baraza Media TV. Na tunafikiri wakati mwingine tukikuhitaji kama ulivyotuahidi utakuwa karibu kutupokea.
Asante pia, tutakuwa tayari.
Asante. Je, una mambo mawili matatu ungeambia watu wa community kama ushauri, kuleta watu pamoja? Pia nilikuwa nilisahau swali lingine, kuna sisi tuna base sana kwa lugha ya Kiswahili, kwa sababu tumeona lugha ya Kiswahili ni lugha inaenda kuwa kubwa, hata wazungu wako wanatamani kuijifunza nayo. Na Afrika sasa, Umoja wa Mataifa ya Afrika, Union Africaine, imeipitisha ile lugha kama ni moja ya lugha zitakuwa official kuzungumzwa kwa nchi za Afrika. Lakini tumefanya sondage kwa nchi hapa Canada, vijana wengi wa miaka 15, 20, 18 wametuambia nyinyi wazazi hamuwafundishi watoto lugha ya Kiswahili. Wanapotoka mashuleni wanazungumza ni Kiingereza tu, ni Kifaransa, lakini lugha ya Kiswahili nyinyi kama wazazi hamwazungumzi nao nyumbani. Je, haoni kama pale mko na changamoto kidogo na upungufu wa kutokufunza watoto lugha ya Kiswahili?
Ya, ndiyo kabisa, hiyo nakubali, kuna ile changamoto na kuna shida yenye iko hapo kidogo, kwa sababu hata wakati ulisema kwa ajili ya Kiswahili, mimi mwenyewe ni mtu mwenye huwa mara nakutanana na viongozi wetu hapa, wala kwa kuenda kwa maasosiasio kubwa kubwa, unakutana kwamba lugha ya Kiswahili isipokuwa iko kubwa saizi, na kama vile wanasema nchi za Afrika wanasema kama itakuwa parmi lugha za officiel za kikazi.
Ndiyo. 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 Zenye ziko official, oui.
Unajikuta kwamba ni sisi community ndio tunafanya ile lugha isijulikane.
Isijulika, yes.
Yes, kwa sababu nikupatie example yenye iko hapa. Hapa kwenye watu wanafanya driving tests, kupata permis ya kukonduire, banakamata banaweka lugha zingine zote.
Kutembeza gari, yes, kupata hii.
Tuseme Msomali anaweza enda pale atafanya ile test yake kwa Kisomalia, imekuwa officiellement pale.
Kwa Kisomali, yes.
Pourquoi pas kwa wale watu wa ndugu yetu, wazazi wetu wenye wakuwa wakubwa, wenye wanao nao wanaweza tembeza, lakini hawajui ile Kifaransa na Kiingereza, kwenda kufanya ile examen ya driving test, ile lugha ya Swahili isikuwe pale. Ile, na yote inawezekana, na yote inawezekana kuwa nini, tukuwe na ile influence ya kusema ya kuweka ile lugha ndani katika mambo bingine hapa Canada.
Yes.
Inawezekana kama communauté inajiunga na inaonyesha ile importance. Parce que wakati kuko importance ya communauté, wakati pays inaona kama ile communauté iko bien organisée na inajiunga, ile lugha yao itawekwa ndani, itawekwa ndani ya.
Ndio, tumeona Kuna watu wengine wanapozungumza lugha ya Kiswahili, wengine wanaonekana kama vile ni washenzi. Oro, lugha ya Kiswahili ni lugha imekuwa kubwa. So message yako ni gani kwa wale ambao hawapendi kuzungumza lugha ya Kiswahili na ambao hawapendi kufunza watoto lugha? Cause mafamilia mingi za wasomi nimetembelea, hata hapa kwako nimesikia baadhi ya watoto wako wanazungumza Kiswahili. Mafamilia mingi za wadokta wenye wamesoma hapa, wa engineer, ukifika kwake unakutanisha amepatia watoto majina ya Kiswahili, anawazungumzisha hata lugha ya Kiswahili, lakini ukienda kwa mafamilia zingine unakutanisha wanaambia watoto ni Kifaransa, ni Kiingereza. Haoni kama tuko tunapoteza baadhi ya culture kama vile Waswahili?
Yeah. Nafikiria tunapoteza, na yenye mimi pia naweza kuchallenge ni kwamba Baraza TV Media, tafadhali tembelee ile mafamilia kubwa, watembelee, wasikilize, ujue kwa nini hiyo inafanyika vile, kwa sababu mtu kama ana haiko fier na kwenye anatoka.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa nini mimi nimesema hapo mbele kama mimi ni Mfuliru, mimi ni Muhamba, mimi natoka Uvira, njo kwetu, na Swahili ya njo kwetu.
Ni Mswahili wa nchi ya Kongo. Yes.
Napasha nikuwe fier na kwenye nimetoka. Napasha nikuwe fier na lugha yangu.
Yes.
Sio kusema kwa sababu mpaka niseme nimetoka Kinshasa njo watu wanikubali, hapana. Watu watanikubali gisi niko na kwa sababu gisi mimi mwenyewe niko na kwenye nimetoka. Kwa sababu hakuna ubaya kuwa Mfuliru, hakuna mbaya kuwa Mswahili wala kuwa Mlingala, hakuna ubaya pale.
Yes. Kuwa Mswahili, kuzungumza lugha yako. Yes.
Sasa ni sisi wenyewe kuwa fier na ile lugha yetu na itupeleke mbele. Ile ndio itatusaidia kusema ile lugha iendelee mbele. Bila vile kama tutakuwa tunajisikilia haya ya ile lugha,
Itakuwa hai tunapoteza kitu.
tunapoteza na tunapotea sisi wenyewe. Yeah.
Basi tunafika mwisho wa emission yetu. Kama mnasikia, tulikuwa tumezama kwa swali ya lugha ya Kiswahili. Tunahimiza mafamilia zinaishi hapa Canada na USA pia Australia na Europa kuwafunza watoto lugha ya Kiswahili. Lugha ya Kiswahili ni baadhi ya lugha kubwa ambazo zinaenda zinakomaa sasa na zenye zimekubaliwa kwa bara la Afrika. Basi tunasema asante kwa wale wote mtakaotizama hii emission. Msisahau kusubscribe na kushare pia kwa kucomment. Na asante mkubwa Msafiri kwa kutupokea. Mahali pako ni pazuri, tumependa. Wakati mwingine tutakuja tena kukuona.
Yeah, asante sana. Mimi niko na mimi na huwa naambia watu mimi ni mtumishi wenu, mtumishi wa watu.
Ndiyo.
Kwa wale watu wote wenye wanataka kunikaribia, tafadhali msijisikie kama kuna mpaka.
Ndiyo. Ndiyo.
Mimi ni mtumishi na kila kitu ninafanya mimi ni mtumishi kwa watu wote. Okay, asante.
Asante. Basi mtakuwa na muda mzuri, tunafika mwisho wa emission yetu. Bye. Yeye ni iko haraka, anaanza kuenda na baridi iko mingi kabisa hapa nje, tumemshikilia tu haraka haraka. So mtufuatilie Baraza Media TV na mjiabone, atatuambia mengi kuhusu. Basi acha tukuruhusu uende.
Okay, wakati utakapofika mtani.
Ndio wakati itafika lakini acha tumuulize haraka haraka.
Okay.
So kuhusu mzazi inakuwa inaomba pia kuwe kwa kambi ya marefugee ama inaombaga pia kwenye iko popote?
Mzazi ni mahali popote alipo. Kama wewe, mimi natoka Uvira, kama mzazi wangu kwa Uvira nataka kumuingiza hapa Canada, anaweza ingia na passport ya Congo.
Ndio. Ndio.
Ya hana besoin kwanza astahili hata kwenda kuwa katika kambi. Yes, kama anataka visite.
Okay.
Na ni kama vile nakwambia ni kategori mbili, anaweza kuja akae milele jinsi anataka, wala akuwe naenda na narudia.
Okay. Ndio. Ndio.
Na naishi hapa bila shida.
Asante.
Asante. Okay. Basi watazamaji wa Baraza Okay.
Basi watazamaji wa Baraza Media TV, tulikuwa naye mkubwa Msafiri Nova hapa Canada, Ottawa. Alikuwa anatuambia mambo mengi kuhusu immigration. Basi ukitaka kujua mengi kuhusu kuleta mzazi wako, mtoto kuja kusoma hapa, mtu yeyote kwenye iko kwa kambi ya refugee, tukontakte Baraza Media TV, tutakuonesha jinsi ya kukutanana na yeye na mengi zaidi atakusaidia, na mtu wako ama familia yako ambayo inaishi kwa camp itafika hapa Canada kwa usalama kabisa bila kuhangaika. Na yeye bado tungali tutakutana na yeye, tutazungumza mengi zaidi. Kuna programu mingi za kutuambia kuhusu kuleta watu hapa Canada na kuwafacilitate kuingia hapa. Basi tunashukuru kwa wale wote ambao mmeshajiabone na wale ambao hawajajiabone, endeleeni kujiabone, mengi mazuri yanakuja, tutawaletea kama vile Baraza Media TV. Asanteni sana, chao.
Relax.